Naam, bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhoofu hali, basi Mungu akuafu ili upate kurejelea katika majukumu yako ya kila siku. Hili ni pitio la kurasa za magazeti. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Nyuma ya kamera yuko Comic Cliff. Karibu tukupitishe katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili ya hapa Tanzania. Na moja kwa moja siku hii leo tuanze na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa mabasi 100 kupoza makali mwendo kasi, Mchechu ataja mikakati mchakato wa kupata mkopo NMB, ataka kampuni zaidi kuwekeza kwenye mabasi, vigogo mashirika mtegoni tena kufyekwa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Lakini Chonji Halitete apigwa kifungo cha maisha jela. IGP Wambura akana polisi kuhusika na utekaji wa watu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Alichokiomba Mizengo Pinda kwa Rais Samia utakikuta kunako ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Dr. Samia kuibeba sekta ya utalii Katavi, ahidi kufanya filamu nyingine ya Royal Tour hifadhi ya taifa ya Katavi, asikiliza kero za wananchi, changamoto, lakini awapa maelekezo wasaidizi wake. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti wa Machinga. Bashungwa, maelekezo ya Rais Samia yatatekelezwa kwa kasi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Hazina ya tamba kufanya mambo mawili makubwa kila mwaka. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Bashe atoa maelekezo gharama ya ununuzi wa mahindi NFRA. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako mtazamaji siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Rais Dr. Samia usipime Rukwa, apokelewa kwa kishindo na wananchi Nkasi kuizindua hospitali ya wilaya hiyo itakayotoa jawabu kwa zaidi ya watu 400,000. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 2. Lakini matumaini ya wachimbaji madini ya paa Katavi, umeme watajwa kuongeza uzalishaji wa madini mkoani humo. Waziri Mavunde atoa neno. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Fanyeni kazi kwa uadilifu na weledi, amesema hayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Majaliwa azindua mfumo wa VAR kwa mechi za ligi kuu. Habari hii utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikiachana gazeti hilo ni kamate gazeti jingine ambapo ni gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe siku hii leo habari kubwa inaandikwa Mchechu, mabasi ya mwendokasi kuja kivingine 100 kuwasili nchini wakati wowote. Habari hii utaisoma vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Nipashe. Kagame atabiriwa ushindi Rwanda, lakini Gamondi ajifungia kuisoma Vital O kuelekea mechi za CAF. Habari hii utaisoma vyema kunako gazeti hili. Lakini Rais Samia aomba muda kushughulikia ugawaji wilaya. Habari hii utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Marekani kuachia fedha za FBME ilizozizuia kwa miaka 9. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 2. Lakini ajali ilivyoua wawili kujeruhi 16 Songwe, TASAF kuondoa 400,000 kundi umasikini uliokithiri. Lakini mwisho wa matumizi mita luku za zamani ni Novemba. Habari utaisoma vyema kunako gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Majira. Gazeti Majira siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa wafanyabiashara wafunguka mazito mbele ya Waziri Jafo, waanika vikwazo na wanavyokumbana navyo, wataja baadhi ya tetesi kuwa vikwazo, mwenyewe awaahidi neema, ahimiza ulipaji kodi. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Jafo aiagiza WMA kupima ubora mita za umeme. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 9.
Lakini CPA Makala azidi kukagua miradi Dar es Salaam. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Kanisa Katoliki la laani shambulio dhidi ya Trump. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 19. Chechefu ajitosa kuboresha huduma mabasi mwendo kasi. Lakini mimba za utotoni udumavu tishio kubwa mkoani Katavi. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Lakini Samia uso kwa uso na vigogo wa taasisi na mashirika ya umma. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira. Nikiachana na gazeti Majira ni kamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Rais Dr. Samia ataja neema kibao Rukwa, ni ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Nkasi, minara ya mawasiliano na miradi ya maji Ziwa Tanganyika. Habari utaisoma vyema kunako gazeti hili ukurasa wa 2. Majaliwa aishukuru Denmark kwa misaada. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 2. Chatanda avuna wapinzani 80. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 17 gazeti Uhuru ukweli daima. Lakini Rais Dr. Mwinyi ataka utunzwaji mazingira. Lakini Mchechu, serikali imejipanga, mashirika uwekezaji nje ya nchi, hospitali ndani ya meli ya Safina kuwasili Dar. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 6 gazeti Uhuru ukweli daima. Nikiachana na gazeti Uhuru ukweli daima, ni kamate gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa kishindo cha Samia, MSD yafanya mageuzi makubwa nchini. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 15. Dumbwi yavunja meno sheria ya kamari. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 16. Msimamizi wa mirathi ajirithisha magari. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Msimamizi wa mirathi ajirithisha magari. Utaisoma vyema habari hii. Jamhuri ya Faru Weusi, habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 12. Nikiachana na gazeti hilo, tuhitimishe kwa kuangazia habari za michezo na burudani, na katika ngwe hii tunakwenda moja kwa moja katika gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Chama Simba haijaisha, ngoma ya tua TFF, Lameck Lawi yumo. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Clatous Chama amezaliwa Juni 18, 1991 Mansa kule Zambia. Habari hii utaisoma vyema kunako gazeti hili mtazamaji. Yanga ya shusha mwingine pale kati, nani huyo? Kamata nakala yako kunako ukurasa wa pili gazeti hili Mwanaspoti, utapata kudurusu kwa kina zaidi kuhusiana na habari hii. Lakini Euro Copa kibabe sana, kibabe vipi? Kamata gazeti lako nakala ya gazeti hili kunako ukurasa wa 37 utasoma vyema katika gazeti hili. Kagame Cup leo Jumanne, Alhamis Gor Mahia, Al Hilal na Gor Mahia kukutana leo Jumanne, utasoma vyema kuhusiana na Kagame Cup, lakini itakuwa ni saa 10 jioni Azam Complex pale. Kamata nakala yako ili upate kudurusu vizuri zaidi. Manula tatizo liko hapa. Wapi hapo? Kamata nakala yako kunako ukurasa wa 14. Kuna hili la Faisal halafu lile la Aziz Ki. Ukurasa wa 15 gazeti Mwanaspoti asubuhi ya hii leo. Kambi ya riadha usipime, iko vipi hiyo? Lakini katika gazeti hili pia kuna hadithi laana ya fedha mpya kabisa. Hadithi hii utaikuta vyema sehemu yake ya pili katika ukurasa wa 17 gazeti Mwanaspoti. Asante sana mtazamaji kuungana nasi katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo tarehe 16 mwezi wa 7 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera alikuwa Comic Cliff. Tunasema usiongee pale ambapo unahisi kitu huna ukweli nacho.
Usiongee kama hujathibitisha kitu. Usiongee ukiwa na hasira. Usiongee pale ambapo huna la kusema, kwa sababu utaharibu. Asante sana. VOT Media, tumechangamka.